Wa pili. Lakini Jamvi la Habari wameandika stori moja ambayo kama wiki moja mbili, no, sio wiki moja mbili, nilipokuwa Arusha this week, wiki iliyopita, nilikutana na rafiki yangu mmoja akawa ananipigisha story kuhusiana na Ngorongoro.
Wiki iliyopita.
Na leo nimeona kwenye Jamvi la Habari wameandika hatari Ngorongoro, siku za uhai za hifadhi ya taifa hiyo yenye sifa kipekee duniani zinahesabika.
Kwa nini?
Ah.
Kwa nini?
Hali ya mwingiliano wa shughuli za binadamu, mifugo, uhifadhi wa utalii yazidi kuwa mbaya.
Oh, nyumba ndio zile nyumba pale.
Tayari washaanza kupiga mpaka mabati, kuna nyumba za mabati ndani ya hifadhi.
Yes, ndio nakuja tu,
Naziona.
Bana, hii hatari.
Sasa siku hizi, okay, anyways, endelea.
nakuja hapa, nimetafuta mpaka maklipu sasa.
I say.
Makundi ya mifugo mamia kwa maelfu yatanda kila kona ya hifadhi,
Oh.
I say.
magari ya utalii yapishana na ng'ombe na kondoo.
Ah ah.
Barabara badala ya wanyamapori. Matajiri wajenga majumba ya kifahari.
Na hiyo nenyewe hiyo kwenye gazeti hiyo hapo.
Hii nyumba
Hiyo picha iko ndani ya hifadhi. Hapana, haiwezi kuwa ni nyumba ya mtu wa kawaida.
hifadhi, huku wakitumia neno maskini kama kinga.
Ona ile nyumba, unaona ile?
Si ndio hiyo hapo? Na ndio kwenye gazeti la Jamvi la Habari hivi.
Yeah. Aha.
Hiyo hapo.
Sasa hii hapa, hii sio nyumba ya mzao wa mle ndani. Huu ni sio Ngorongoro,
Sio Ngorongoro.
Kwa nini? Ah ah.
huu ni mtego.
Anaweza kuwa Ngorongoro aliyechangamka.
Inawezekana, sikatai, lakini anaweza kuwa ametumiwa ili wakati wa fidia kama utapatikana concessions.
Jamaa mzee anawaza mbali.
Ndio kwamba bana, mimi simeona kitu changu ili mtoe humu ndani, hamwezi kunilipa fidia mimi sawa sawa na kile kijumba.
Mzee anajiongeza. Sawa na wana Ngorongoro.
Yes.
Kwa mimi nyumba ili hapa.
Watu bana wana akili.
Ah, mzee umetangulia mbele. Ndio maana uzee dawa.
Ile mbinu
Nilipokuwa Arusha,
Wanabunu mbunu.
Wanabini mbunu Hii ni mbunu hii.
kuna mshikaji wangu ambaye huwa anafanya hizi shughuli za kupeleka watalii. Akasema, mwanangu, nimekwenda Ngorongoro,
No.
Say
Naona kitu kimeota pale.
watalii wamelalamika kichizi, wanapishana na ng'ombe tu.
I say mbaya sana. Wanyama hawapo.
Baada ya kuona twiga,
The big five hakuna.
The big five, yani shughuli pesa zimezidi kuwa, angalia hapo, unaona wale kama wale pale ng'ombe wale,
the big five is no.
This is very serious mzee.
unaona kuna ng'ombe, kondoo, hii iko Ngorongoro.
Mnajua hiki kitu tunakiongea hapa kama tuna sio kitu kidogo.
I say ni serious. I say
Lakini wanaohusika waliacheje hii hali inafikia hatua ile? Wako wapi?
Kija kwenye swala msingi, unaona shughuli zinazoendelea.
usimamizi. Yeah.
Ndio nani? TANAPA au akina nani hao?
Hii TANAPA zinasimamia hifadhi, mamlaka, kuna ile NCCA.
Ile ni mamlaka. Wala si NCCA, yeah.
Wako wapi? Wameachaje hadi hali inafika vile?
Mamlaka ya hifadhi ya bonde la I say.
Kwa sababu mwisho wa siku tunaenda kuingia gharama sasa kuhamisha, tuwalipe fidia.
Alotuambia apige mwana akapiga kagorofa kake.
Fidia ikipita
Tuwalipe fidia wakati tulianza kuiona hii hali mapema, tuliachaje?
Na Kija, by the way Kija na Sam, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, hili swala aliwahi kulizungumzia hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu
Asante mtalii.
Ndio.
Hassan. Tuchague makazi au tuchague hifadhi?
Na unaona zile
Na hatuwezi kukubali, yani tuchague, yani tuache kuchagua hifadhi ambayo inatuingizia pesa.
Waliomo ni wangapi?
pundamilia wamechanganyika na ng'ombe, unaona, alafu mtalii
I say.
Imagine.
kalipia hela,
Aenda kuona ng'ombe.
aina kuna ng'ombe
Kwa sababu ina maana unajua hapa kuna conflict kubwa ya kifikra kwa wanyama pia.
mno, unajua, kwa sababu unajua
Kwa sababu pale hatuwezi kumlaumu ng'ombe wala hatuwezi kumlaumu pundamilia. Wote wako katika hali ya taharuki.
This is serious.
Nini kimetokea?
alafu moja kati ya mambo ambayo mimi nashindwa kuelewa ni kwamba wanyama wale wanazaliana, unaelewa, pia binadamu pia wanazaliana.
Ndio. Ndio.
Kwa idadi ya wanadamu wanaoongezeka pale mule ndani mule ni wengi.
Na kuna baridi mle.
Kuna Ngorongoro kuna baridi.
Baridi. Wewe ushafika kule chini.
Nimefika kule chini.
Sasa baridi yake unafanya mchezo. Si production ni kila siku.
Kwa hiyo ng'ombe wanazaliana, mbuzi wanazaliana, binadamu wanazaliana, twiga
Binadamu wanazaliana.
Yes.
wanazaliana.
Nilimtumia jana producer, sijui kama atakwenda ile statistics ya wakati tunaazimia kwamba bwana, kwa jinsi ilivyo tutakufanya kuwa ni mbuga unique, tutengeneze utaratibu wa wanyama pamoja na binadamu.
Yes.
Wakati ule nia ikiwa ni njema kabisa, nia ikiwa ni njema kabisa, idadi ya watu na mifugo tuliokuwa nayo kipindi kile.
Ecosystem hiyo. Aha. Hiyo ndio ecology.
Lakini mwanangu, kadri tunavyozidi kusogea, sisi shughuli zetu bwana zinaongezeka. Wale watu wanakula nini wale? Sio kama sio wanalima mboga mboga.
Wanalima.
Unaendelea hapa?
Ndio, inawezekana wanakula nyama tu.
Nakumbuka sijui ni Mheshimiwa Magufuli alivyokuwa amekwenda kule akasema, Mheshimiwa Rais alipokuwa amesema bwana, akasema jamani, lazima tafute namna nyingine ya kukabiliana na hii changamoto.
Ndio.
Hawa ng'ombe simba akitokea
Hapo sasa. Mtadai fidia.
mtadai fidia tena.
Kwamba si ng'ombe wetu kaliwa na simba.
Ng'ombe wetu wameliwa na simba.
Alomchokoza ni nani? Nani kamuingilia mwenzie?
Nani amemfuata mwenzake?
Hapo sasa. Hii bana, hii hatari.
Nani amemfuata mwenzake? Kwa sababu kuna wakati inabidi ukweli mchungu usemwe.
Swala kija lenyewe.
Nani amemfuata mwenzake?
Kama ni hifadhi, si binadamu ndo wakapata
Hifadhi iliwafuata wale au wale walifuata hifadhi?
na pia yupi mwepesi kumhamisha?
Binadamu.
Sasa
No, kwa nini mimi swala langu sio tu kuhama.
Bana.
Tuliwaachaje hawa watu waje wanakithiri kiasi hiki?
sisi labda tulikuwa tunaamini kwamba zile familia haziongezeki, kwamba kama tuliacha hapa kiwa wanne, baada ya miaka 10 watakuwa wanne.
Lakini Sam tuliwacha 4, tukaenda wakawa 8, wakawa 12. Tunaangalia hatuoni tu kwamba hawa watu wanaongezeka
I say tupo tu kweli. Yeah.
Sasa na hifadhi iongezeke, hifadhi
mpaka wanaenda wafika 200.
Haiongezeki kwani hali zinazaana.
Unaipeleka wapi? Mimi nadhani jambo la msingi ni kwamba ardhi hii Tanzania bado kubwa sana. Nyinyi wenyewe mashahidi, tukinapitaga huko tunasema hii ardhi yetu bado ni bikra.
Hii Tanzania yote. Yeah.
Eneo kubwa la Tanzania halijatumika bado.
ndio
Tuwahamishe, tuwatafutie sehemu.
Yeah.
yani
Kule Lindi ukienda kule Lindi, sijui ni kijiji, sijui ni Mipingo kule, kuna sehemu wanaishi jamii ya wafugaji, Wasukuma nafikiri wale. Wasukuma wa Mang'ati.
Si niliwasalimia hata unakumbuka hata
Ehe, unakumbuka? Sasa kule ndani ndani kabisa, yani kuna kijiji kabisa ambacho ni wale jamii ile tu inaishi pale. Kwa maana yani nikimaanisha kwamba haimaanishi kwa sababu wao ni watu wana nini kijiji gani huko? Watu wana Ngorongoro, wao ni watu gani?
Ngorongoro.
Wamasai.
Wamasai, sio lazima waishi pale. Tunaweza tukawatafutia sehemu nyingine nzuri, very comfortable,
Hata nje ya hifadhi tu.
Alafu sio hatujachelewa kuanza upya.
wakaishi.
Yes.
Hatujachelewa.
Hatujachelewa kuanza upya kwa sababu kesho na kesho kutwa, afu unajua pia watu, mimi hapa binafsi hapa
Kabisa. Utakuta baa humo ndani.
Tutakuta club humo humo.
Mimi nawaambia ukweli.
takuta ba
Tunaweza kuwapigia kelele Simba.
Utakuta baa very soon kabisa.
mimi hapa Samsasali ninaamini sana kwenye figisu.
Ndio.
Yaani kwenye biashara ninaamini sana figisu. Kwa sababu gani? Kija haiwezekani Ngorongoro mangapi inasifia imeshinda sijui kwenye nani, njia inayopeleka sijui traffic.
Hey.
Sijuzi tu hapa sijuzi tu tena imeshinda
Inashinda tuzo za
Unanielewa hapa?
hapa.
kidunia.
Ehe, unanielewa?
Mwaka jana haijashinda hii.
Imeshinda.
Inashinda na ng'ombe humo hivyo hapo.
Ehe. Sasa kuna watu ambao mimi naamini inawezekana kabisa mwananchi wa kawaida hawezi kujenga ile nyumba ambayo umeisema.
Kama alivyosema PJ.
Hapana. Unaanzia wapi mzee?
Very true.
Unanielewa hapa? Mimi ningekuwa sio serikali.
Au ni ofisi ya TANAPA? Ni ofisi labda ya
Wewe ungekuwa nini?
Mimi ndo ningekuwa na mamlaka kwenye mambo mfano ya utalii. Mimi ningechunguza zile NGOs pia zile za hifadhi za kusaidia Wamasai na Ngorongoro na nini, tuchunguze. Mimi naamini, yani mimi naamini figisu.
Ndio.
Inawezekana kuna watu kule wanasema, oh, mnafuga ng'ombe wawili, sisi tunaletea wengine wawili. Yaani mwisho wa siku hii mbuga inashindana na mbuga zingine jirani pale. Unanielewa hapo?
Hiyo habari imeandikwa na magazeti yote leo.
Jirani ukimaanisha kwenye nchi
Sio ya leo tu.
Ni jamvi tu.
zingine?
Ya nchi zingine na inatokaga wakati mwingine wanyama wanatokaga pengine huku Serengeti na nini wanaenda nchi jirani, baadaye wanarudi huku.
Ni jamvi la habari tu ndio imeandika hii habari.
Hizi hifadhi zetu za hifadhi zetu ya Ngorongoro na Serengeti mara nyingi sasa huwa inashinda.
Hebu naomba nisaidie samahani kidogo. Hebu naomba
Ndio.
Miaka 10 ijayo, miaka 15 ijayo, leo tukiza tuanza tuwapoteze.
Tuzipoteze.
Sasa sisi tuko kwa ajili ya kusaidia wana vijiji nani kwamba wanapa na ng'ombe.
Kumbe wana
Mwisho sisi sema mmekuwa wengi mnalewa wapi? Tuwajengee baa. Wanajengea baa.
tuwajenge club hapa.
Tuwajengee klabu. Simba anasikia milindimo.
Nyumba za kulala wageni.
bwana, hii wakati unazungumzia jinsi ya uhakiki wa hizi taasisi, hizi NGOs, sawa, na namna gani wanavyofanya na pengine athari ambazo zimetokea kutokana na NGOs kuwepo au tija ambayo imeonekana kwa NGOs zilizopo.
Mwisho wa siku.
Ulisahau kusoma hiki kipengele tafadhali cha mwisho.
Haya.
Mabilioni ya shilingi yatengwa na asasi kutoka nchi jirani kuhakikisha hifadhi hiyo inapoteza umashuhuri wake.
Unaona sasa? Unaona sasa?
Hebu rudia.
Hey.
Mabilioni ya shilingi yatengwa na asasi kutoka nchi jirani kuhakikisha hifadhi hiyo inapoteza umashuhuri wake.
Unaona sasa?
Stori kamili kwa ukurasa wa pili.
Issue kubwa.
Kwa kweli Jamvi la Habari wametisha sana kwa taarifa hii.
Kama haijakuwa exaggerated, hii ni issue.
Na ng'ombe sisi ng'ombe tumeona.
Jamani, si tumeona video.
Tumewaona ng'ombe na kondoo,
Ng'ombe tumeona.
Ile gorofa si tumeiona?
tumeiona.
Kwa hiyo
Na hata kama ni ofisi yao sijui conservation nani ya NCCA, haikutakiwa pia kujengwa hapo. Hata kama ni yao wao
Nje.
ofisi nje ya hifadhi.
mamlaka, takiwa ijengwe nje kule juu tunakopitaga kule juu kabla kushuka bondeni.
Si tukiendaga hata kwenye hifadhi zingine
Nadhani swali la kija litabakia kuwa la msingi.
Hii
Wakati ili ongezeko linatokea, mamlaka zinakuwa wapi?
Yes. Na hiyo ni mamlaka ya usimamizi unajua.
Kwa sababu kuna shughuli hii shughuli taratibu taratibu hapa zinaweza kuja kuwa baadaye hifadhi yetu kaja kupata changamoto kubwa sana. Linaloweza kuwezekana leo lisingoje kesho.
Ndio maana yake.
Tutakuja kulia sisi hapa.
Sawa.
Siku tutakuja hapa sema bana tunavunjia sisi makazi yetu, lakini baa yetu pia.
Inabidi yenyewe ilipewe fidia.
Kwa sababu na jinsi tunavyokwenda huko unaweza kutoka kwamba hawa ng'ombe katika mazingira ya kawaida wanamwona simba ni wa kawaida, wanaanza ushikaji. Matokeo yake ni kwamba hata ng'ombe anaanza kujifunza tabia za simba.
Ng'ombe
Unashangaa kuna mtu kang'atwa na ng'ombe.
Tunaanza ajabu la dunia jipya limekuja, ng'ombe kazaa simba. Ndio haya mambo haya.
Yes.
Dunia wanyama wamepoteza nini ile?
Simba kazaa ng'ombe.
Wanyama wamepoteza nini?
Maadili.
Wanyama wamepoteza maadili.
Maadili ndio haya mambo ya wanyama kupoteza maadili.
Kila saa Simba yuko na ng'ombe tu. Kila saa.
Yaani ndio mwana.
Anasema hivi, ofisi za NCAA zilikwisha ondolewa ndani ya hifadhi, kwa sasa ziko Karatu.
Sawa.
Haya, Busagaga, tuambie Busagaga ndo katumia ujumbe.
Au hizi ni picha za zamani. Safi sana Busagaga.
Ile nyumba sasa ya nani Busagaga?
Ya nani?
Wewe upo huko unaendaga kila siku.
Ya nani?
Busagaga mtu ambie kwanza.
Ile nyumba ya nani?
Hivi na Busagaga tusaidie pia kuitafuta tafsiri ya Kiswahili ya ile National sijui ni nini Conservation na nini na nini NCAA.
Au ile yenyewe kwa Karatu tumejiongeza tu.
Katika lile neno kuna sehemu imeandikwa, kuna sehemu pengine kuna uendelezwaji, yani kwamba usimamizi na
Bwana wewe si Google.
Ndio uendeleza.
uendelezwaji.
Kwa hapa ndio wanaendeleza. Bwana wanaendeleza ng'ombe peke yake. Kuendeleza ndio endeleza na baa.
This is very serious wazee. Yani issue kubwa mno.
Kesho na kesho kutwa tutakuja kupata changamoto nyingine kubwa.
I say. Kwa sababu ujue madini hayazani.
Ngorongoro Conservation Area Authority
Ngorongoro Conservation Area Authority, mamlaka ya uhifadhi.
ya uhifadhi ya wanyama.
Hakuna uendelezwaji hapo.
Mwanangu, lakini kwa hiyo msingi ukaanza mwanangu.
Huu sasa inawezekana ni uendelezwaji.
Yaani msingi ukaanza,
Huo ni uendelezaji wa eneo la
Huu ni uendelezwaji.
ukaanza kujengwa msingi pale nini kitu kikanyanyuka, walikuwa hawajaenda NCAA.
hifadhi. Inawezekana kila mpaka wafuate taratibu.
NCAA.
Inawezekana wamefuata utaratibu.
Nchi utaratibu sio jambo la ajabu. Unaelewa hapo?
Kwa sababu hii si mamlaka.
Huo utaratibu uliowekwa na nani?
Wewe si unaona juzi hapa tulisikia hapa kuna vituo vya mafuta vimejengwa eneo ya makazi.
Hivyo hivyo.
Vimeotaota kama nimeona kimoja bwana kinajengwa.
Vilivunjwa.
Nimeona kimoja
Vilivunjwa.
Mtongani.
kinajengwa. Yes, kina nyumba ya kuishi hii hapa, kituo hiki. Nimejiuliza peke yangu.
Mimi
I was asking myself.
Vilivunjwa.
niliwauliza kipindi fulani hapa mkaniona mimi sina akili timamu. Ni kwamba inawezekana vipi ndani ya miezi mitatu kuna vituo vinne eneo moja vya mafuta?
Ndio nakuuliza.
Anayetoa vibali ni nani?
Vilivunjwa.
Vipo.
Pale kwa Mzee Sali, kwa Mzee Sali pale barabarani kabisa liliwekwa tangazo. Tangazo, tangazo, tangazo. Mabadiliko ya matumizi ya kiwanja. Sio nikapaki gari.
Ulikuwa unataka zile nani takwimu.
Sio nikaenda nikapita pale. Nikapaki gari. Kaenda kusoma. Nilivyoona tu wamevunja vunja zile nyumba pale. Kaja hapa kitu cha mafuta hiki.
Ni njia kupandisha kwenda Wazo.
Na ni kweli.
Kwenda wazo pale.
Kama unapandisha kushoto.
Kushoto hapo.
Bwana we.
Na ni kweli kituo cha mafuta.
Ulipoona?
Bwana we.
Mimi ninachosema kile kituo kinachojengwa jirani na nyumba hivi
Nikamwambia Mzee Sali,
Alafu pale
pale kituo chochote kikitokea wale watu wanaoishi
kija kukuongezea tena vizuri, umekiona ni eneo la makazi ya watu. Subiri sana kuongezea.
sasa naona nani tena mapenzi yamekuja juu.
Subiri kwanza. Kukuongezea kija. Sawa. Ndio utakiwa uitamke hivi. Kituo kimejengwa kwanza kwenye makazi ya watu, kama haitoshi kituo kiko nyuma ya kituo cha polisi.
Ndio.
Na kama haitoshi, ukivuka tu barabara upande wa pili ni msikiti mkubwa sana pale Mtongani.
Hiyo hapo. Ndio.
Nani anatoa hivi vibali?
Inakuwaje?
Mwaka 1959 pale watu waliokuwa ile eneo pale.
Ngorongoro
Watu walikuwa 8,000.
8,000.
Mwaka 2017 hiyo 2010 na ngapi?
93,000.
2017 hiyo.
Kumbuka sasa hivi tuko 2021.
Na 22
Walikuwa
22.
Walikuwa tu 93,000.
Aha.
93,136.
Mwaka 2017.
Umeelewa?
Sasa jiulize leo.
Sasa angalia kwenye percentage change. Asilimia
1000 ile na
1,064 na point.
1064, yani mwaka 57 na mwaka 2017 percentage change.
Wale ni watu wale
Haya, twende chini, ng'ombe walikuwa ngapi?
ng'ombe alikuwa 161,000 na 34 hivi.
161,000.
Mwaka 1959.
Mwaka 2017
2017
238,000.
238,000.
percentage change
Mara mbili zaidi.
Kama 48 au mia ngapi pale?
48.3.
48.3.
Haya, wanyama wadogo wadogo au mbuzi, kondoo
100,000.
mwaka 59 500,000.
Leo hii tuna 500,000 mwanangu.
2017 walikuwa 500,000.
2017 500,000.
Haya, au punda, donkey hatukuwa nao.
Punda tulikuwa nao
Hatukuwa nao. Leo 22,000.
Wamefika wangapi?
22, sio ilitokea wapi?
Si tatizo hili eh?
No.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vina.
Na hizi ni takwimu rasmi kutoka NBS.
Official. Yaani
Sasa unakuta kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja ni changamoto kwa sababu ya ongezeko, kwa sababu la wanyama wanaongezeka na shughuli za kibinadamu zinazoongezeka. Ng'ombe 500,000 wale ngapi? Mbuzi 500,000 wakizaa, hata kizaa mtoto mmoja mmoja tu.
kila mtu eti kila mtu, kila mbuzi Kila mbuzi ya sehemu moja. Lusinde Kibajaji anasema yani kitu ambacho mnasema ni cha ukweli kabisa, anatufuatilia na kinatakiwa kufanyiwa kazi. Sasa yeye wabunge hao
Sasa mpe maelekezo.
Ni Job
Mpe maelekezo Lusinde kwamba hili jambo sasa wakalipeleke kule.
nimpe maelekezo Mheshimiwa Lusinde. Mheshimiwa Lusinde na hivi namuelekeza naruhusiwa?
kule.
Amwelekeze Lusinde mshikaji wetu
Mheshimiwa
Sisi
bwana.
Lusinde, na kuelekeza kama mwakilishi hili jambo Februari bunge linapoanza kwenye ile inaitwa nini ya maliasili na utalii inaitwaje ile?
mwakilishi wako. Ndio.
Kamati.
Kwenye sio kamati bwana, si kunakuwa na bajeti zishapita, lakini si wanakuwa na wanapojadili kuhusiana na zile wizara mbalimbali, labda leo wizara ya maliasili na utalii, sio wizara hii na hii na hii, sijajua bunge hili sijui utaratibu wa bunge ukoje, lakini
Bajeti. Rais mwezi wa 4.
Muswada.
muswada apeleke muswada bungeni kuhusiana na hili swala, tuiazimie NCAA sijui au ni TANAPA, I don't know, lakini tunatakiwa kuazimia.
Apeleke muswada. NCAA tuanze nayo.
Wewe ni Mtanzania halisi.
Of course yes.
Wewe ni Mtanzania halisi.
Wewe nimezaliwa Rutamba,
Maswali gani? Maswali gani?
Subiri jibu swali bwana, hatugombani hapa.
Maswali gani ya uraia hapa?
unaniulizaje hivyo wewe? Kwanza tuheshimiane mzee.
Nakuuliza. Sawa,
Wewe
We,
nakuheshimu.
mzee kuwa na heshima.
haya, we Mtanzania halisi.
Nakuheshimu. Mimi ni Mtanzania halisi. Nakuheshimu kwa hilo.
Ah, wewe sio.
Wewe koma. Subiri. Kama kweli sisi ni Watanzania na tunavipenda vitu vyetu, tunapenda rasilimali zetu na kila siku tunauliza lifespan ya mgodi ni lini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, madini yanaondoka hayo hayazaani. Resources ambazo tutabaki nazo za msingi ni pamoja na hizi hapa.
Ndio.
Sasa kwa maana hiyo sisi kama timu ya taifa, kama Watanzania, tutasimama na Job Lusinde, sawa?
Ndio.
Kwa sababu naye ameonekana kabisa kwamba anaguswa na hivi vitu na Watanzania wengine ambao wanaguswa au taasisi zingine. Sisi kama 360 360 lazima tujue hii issue inapata suluhisho au la.
Tufunge mjadala, si ndio?
Ndio
Imeisha hiyo.
Maelezo si ushatoa.
tumemaliza.